Haya ya. Vipi?
Oya Ngogo. Oya leo unajua kismart leo.
Eh?
Njoo njoo.
Ah, nimechoka bwana ujue.
Kwa nikwambie ni kwa
Subiri kwanza. Na kama kuna kismati sasa si tunazungumza mambo ya kismati.
leo sikuwa nimesema leo nafua.
Eh.
Nimefua leo. Ah, huwezi amini. Kumbe niliweka 50,000 kwenye suruali yangu na hata sijajua. Si ndio nikataka kuifulia. Sasa nikaona mfuko mbona umejikunja kunja? Nikaingiza mkono mfukoni hivi nikatoa 10 ya kwanza, 10 ya pili, 10 ya tatu, 10 ya nne, 10 ya tano. Nikawaza hizi hela nimeweka lini, lakini nikakumbuka itakuwa siku nilolewa. Kuna siku sililewa nikatumia 200,000 sio ngapi ile. Basi kumbe kuna hela zingine niliweka mfukoni sikumbuki. Kuna hela zingine inawezekana nimetia hata kwenye viatu, kwenye mabegi. Yaani hapa nimetumia ile hela nyingine, nataka nikafanye pection mle ndani kote, huenda kuna sehemu nyingi kuna hela.
Ziko wapi hizo umezikuta kwenye suruali?
Za kwenye suruali? Za kwenye suruali 20,000 nimemtumia Ilini, nimemtumia 20,000, 30,000, 10,000 tumenunua kubwa pale na kina Pongwa tumekunywa 20,000 ndio hiyo. Sasa sijui kwa wapi pale nimekula, nimelipia na guest.
Umefanya uzinzi.
Ah, nimelipia tayari bado wa usiku ili sinalala. Kwa hapo wa mchana tayari bado wa usiku.
Si kwenye nani, kwenye suruali ile, kwenye msumari.
Ile nyeusi si chafu ile. Mpaka utakaoivaa asubuhi nikamwambia usivae hiyo chafu. Ile ile.
Mjinga sasa huo umefanya.
Kwa nini?
Si hapa nani kwenye msumari huo wa kuingilia ni gate.
Naona unaongea kama misumari iko minne, wewe vipi?
Ah, sasa wewe ile hela si hela yetu ya kodi ile sasa.
Hela kodi. Hela kodi katoa nani?
Nyoko. Hela ile mimi nimetoka kwa nani, kwa sikitu nikawa nimemuibia hela.
Hii?
Sasa kipindi nimemelala nikaona nikivuta drosi nitakupigia makelele, nikaona nichopeke pale. Nenda huku nikaforce tena nipate 30,000 tumalizane na baba mwenye nyumba.
Ah.
Umekula tena. Hivi wewe Nanga una shida gani sasa?
Wewe hujasema ile suruali ujue yangu.
Sijasema wapi wakati ulikuwa umelala sasa.
Ile suruali yangu.
Ndiyo.
Ah. Sasa kwa nini unaweka kwenye suruali chafu wakati suruali safi zilikuwepo lakini?
Waona kulaje hela ambayo hujaifanyia kazi ukumbuke hata umeweka
Ah, mimi sasa ile suruali yangu na maana chochote ninachokuta kwenye suruali cha kwangu.
ubwege huo. Ah.
Jamani. Ila umesikia akijaribika.
Nyoko, wewe una hela, una kazi, una chochote. Yaani hapa
Nisikize basi. Wewe si ulimuibia kitu?
sasa.
Umemuibia? Sasa hivi kamuombe.
Nyo. Hapa shapiga miss call 13. Yaani shida nilipochukua ile hela tulikuwa wote wawili, mdogo wake alikuwa hajatoka shule. Kwa hiyo wa kumsingizia hakuna. Sawa. Yaani hamna wa kumsingizia na hapa akija baba
Ili asikujue wewe mwizi, iombe, kaombe tena hela au kamuombe 80,000.
eti. Sasa wewe umekula yote 50 ungenibakizia hata 20,000.
Ah, mimi ile nikajua ya kwangu.
Sasa kwako na wakati unajua tunadaiwa kodi alafu unakulaje sasa hela mtu tunadaiwa kodi?
Sema sitaki nimebeti, ngoja tuangalie matokeo yake.
Na Manchester wamefunga.
Manchester United.
Sasa wewe unaipendaga wamefunga.
Manchester United. Manchester United.
Ndio. Ona sasa. Nanga.
Abeti kesho.
Una matatizo gani wewe ndugu yangu bana? Hapa sisi tunakuja kutafuta maisha. Utakiwa kujiachia 50,000 unakuwa na siku moja. Watu wanaitafuta 50,000. Kama mimi nikipata 50,000.
Unanipalana.
Hapana, sikupi laana, lakini unatakiwa ujiongeze.
Sasa
Ah.
simu inaita.
Yaani unatakiwa ujiongeze. Sio wewe unakula kula mahela yenyewe. Ona, ona, ona. Faza ghetto.
Wenye nyumba. Pokea tu.
Faza. Subiri, subiri nakupigia. Niko kwenye boda. Subiri. Hapo relini. Subiri kwanza nakupigia. Yaani sasa mtakuwa mmekosea namba. Kwa sababu mnachoniambia mimi sijijui. Sijui chochote na nashangaa tu mnanilazimisha. Plate namba ya nini? Mimi sikumbuki chochote. Dereva? Dereva gani? Huyo dereva mimi simjui, kwani ndo amenitaja mimi? Atakuwa akakosea namba. Atakuwa akakosea namba kwa sababu gani? Mi safi. Swali. Sijui chochote. Kaka, subiri kwanza. Labda eti Eti wanasema sijui pikipiki, sijui imegonga, sijui dereva, sijui. Alo.
Ndio hapa juu. Hapa juu hapa.
Alo. Subiri kwanza hapa.
Ndiyo nyekundu, nyekundu boxer. T 227.
Huyu ndo anajua.
Si ndio nyekundu. Yule alikuwa anatoka barabara kubwa ile. Ndio alikuwa anatoka yeye moja kwa moja, ila aliachia dede. Kaachia dede, miguu ile kaitanua, viatu vinaning'inia. Ndo wakati anakunja kwenye kona ndo akakutana kile kikeli kimepaki. Mkorofi bodaboda. Bodaboda ndo mkorofi. Kwa sababu yeye kama ingekuja vizuri angeiona, kwa sababu ile gari ilikuwa imepaki tu, sio kusema ilikuwa inarudishwa nyuma au vipi. Bodaboda ndo mkorofi. Na wale watakuwa gawezi wale wanakuwa gawezi. Yaani mtu yoyote ukishaona tinio ile plate number imekunjwa hivi kibati chake, huyo mwizi, huyo mwizi wa simu.
Kishandu.
Wezi wa simu ndo wanavyokuaga hivyo wale vishandu.
Wanaita kishandu.
Yule anaweza akawa mwizi. Yaani inawezekana 100% anaweza akawa mwizi kwa sababu hata mwendo wake ulikuwa sio heri, ni shari kabisa. Mimi wapi? Sijui. Aka. Sijakuwepo mimi. Aya. Aya. Aya.
Oh, no, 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 no.
Amekata.
Kumbe ulikuwa unaongea na mapolisi.
Si maafande hao wamenipigia simu wanasema nitoe ushahidi.
Mbona hujasema sasa wewe?
Sasa wewe umeshobokea dundu. Macho mekundu.
Anasema nisogee tu kituo cha polisi chochote kilichokuwa karibu na mimi watanikuta.
Sasa wewe nenda. Sasa sikia, shika simu. Utakuwa unawasiliana nao.
Mimi sijaongea na mtu yoyote.
Wewe sikuachi. Mimi nilikuwa na kataa zangu hapa, nilikuwa najua hichi kitakuja kunitokea.
Wewe ungesema lakini
Shobo.
hao Oysterbay hao.
Wa Oysterbay.
Au umesikia?
Watakuwa usalama.
Umesikia? Nikwambie kitu. Wewe alibadilisha nguo na kuja.
We, najua wewe usikia kwa faida gani? Usiniache.
Au Twende wote hapo sawa, kwa sababu tulikuwa wote.
Twende wote.
Mimi nasema tulikuwa wote mama yangu.
Sauti wamerekodi.
Wamerekodi lakini sijamtaja mtu nilokuwa naye.
Shika simu bwana.
Wewe simu yako kwa nayo.
Shika, tuondoke. Unaenda hivyo hivyo unafika watatrack.
Hii simu nauza ndio napata nauli ya kuondoka.